Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, tayari tumeshafika eneo la tukio, sehemu ambako kuna msiba wa dada yetu Dida. Najua ni taarifa na ni habari ambayo imeshtua watu wengi sana, na ukiangalia kiuhalisia, tazama hata umati uliopo hapa, watu walivyokuwa wengi kabisa, ni ishara tosha kwamba Dida alikuwa ni sehemu na ni mtu wa watu kabisa. Ni watu wengi sana ambao wameshtushwa, si mastaa peke yake, lakini pia hata watu wa kawaida wamekuwa wengi kupita kawaida, kama alivyoeleza Idris wa Kitaa ambaye ni tunafahamu fika kwamba alikuwa ni rafiki wa karibu, lakini pia mdogo wa Dida. Aliweka wazi kwamba moja kati ya kitu ambacho kimeondoa uhai wa dada yetu mpendwa basi ilikuwa ni vidonda vya tumbo. Yawezekana ni wengi, inawezekana tunachukulia kawaida sana huu ugonjwa, lakini kiuhalisia umekuwa ukiathiri na kugusa maisha ya watu wengi sana. Na ukiangalia watu waliojitokeza hapa ni ishara tosha kwamba Dida alikuwa ni mtu wa watu. Mastaa wengi tayari wameshaingia, wengine wako huko ndani, lakini kikubwa zaidi ambacho natamani tukijadili na tufahamu kutoka kwa waombolezaji waliojitokeza hapa ni uhalisia wa maisha ya sisi binadamu namna yalivyo, uhalisia wa kila kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tukikipitia. Dida ametuonyesha kwa vitendo kabisa kwamba ni kwa kiasi gani binadamu tunatakiwa kuishi. Kujitokeza kwa watu wengi hawa, watu wazima, watoto, ni ishara tosha ya kwamba hakika aliishi na watu. Hakika aliishi na watu. Maisha, ndugu mpenzi mtazamaji, yana fumbo kubwa sana. Kundi kubwa hili la watu lisingeweza kujitokeza kama Dida asingekuwa ni sehemu ya watu kabisa. Wasingejitokeza kama Dida asingekuwa ni sehemu ya watu. Kiuhalisia, watu wengi waliojitokeza hapa wanaonyesha dhahiri kwamba aliishi na watu vema. Tazama vijana ambao wanahuzunika, lakini akina mama, kundi kubwa la wanawake ambao kiukweli inaonyesha dhahiri kabisa Dida aliligusa. Napenda tutumie nafasi chache kidogo kueleza uhalisia, lakini pia ukweli wa namna maisha yanavyotakiwa kuwa. Maisha ya binadamu yamekuwa ni fumbo miaka yote. Huwezi jua ni lini siku yako, na mambo mengi ambayo watu wengi wamejifunza kupitia kifo cha dada yetu Dida ni kwamba maisha tunapita na hakuna anayefika ama anayekaa hapa milele. Katika kitu cha msingi ambacho Mwijaku alijaribu kuzungumza ni kumwombea dua, kumwombea kila lenye kheri dada yetu kipenzi, kwamba ifike mahala sasa anapoenda kupumzika katika nyumba yake ya milele, basi apumzike kwa amani na Mwenyezi Mungu ampunguzie yale madhambi yake. Tunafahamu binadamu hatujakamilika na hakuna mwanadamu yeyote mwenye ukamilifu, lakini hii wingi wa watu ni ishara ya kuishi vema na watu ngali hai. Vyeo, madaraka na kila kitu huwa vya kupita tu. Watu wanaojitokeza katika siku kama hizi ni ishara tosha ya kwamba uliishi nao vizuri kabisa. Namuona mama yetu Khadija Kopa hapa, naye ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza katika msiba huu. Huyu ni mama mzazi kabisa wa Zuchu. Yes, amejikusanya na kuunganikana kabisa na waombolezaji wengine, ishara tosha kwamba amezingatia na kuelewa kwamba hapa hakuna umaarufu wala hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kawa ni special case. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, na